Tatu amesema Kenya inashughulikia ushirikiano na Umoja wa Falme za Kiarabu ili kuimarisha programu za chakula shuleni nchini katika jitihada za kuongeza idadi ya watoto wanaonufaika nazo. Akizungumza alipomkaribisha waziri wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mariam Al Mehairi Harambee House, Rigathi amesema nchi hizo mbili zina uhusiano mwema na Kenya inatazamia kufanya kazi na Umoja wa Falme za Kiarabu kupanua mipango ya kulisha shuleni. Siku ya Jumatatu, wawili hao walifanya majadiliano yaliyojikita katika kuunganisha vitendo vya kirafiki katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga kwa lengo la kuongeza mpango wa mlo wa shule nchini Kenya.
Come out of the worst drought in 40 years after 5 failed successful seasons. And as a result, millions of children are out there not going to school. And we have tried and it is working in areas where we have a school meals program. The enrollment in the school is very high and the retention rate, the children stick in school. So we really want you to intercede for us with your government, to be our advocate and see whatever support you can give to this country in that program, and it's well laid out in the concept note that we sent through diplomatic channels.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesisitiza kwamba Kenya inafuata hatua za mataifa mengine kama vile UAE ambayo yamefaulu kuanzisha programu za kulisha shuleni. Alisema kuwa Kenya bado imejitolea kuongeza idadi ya watoto wa shule chini ya mpango huo kutoka milioni 1.8 hadi milioni 10 ifikapo mwaka 2030.
We enjoy very good arrangements on matters security and defense. We are having very good cooperation in terms of combating terrorism and making sure that our young people are not radicalized. And that is why our school meals program is very important for us, because when these children don't go to school, they become easy prey to be recruited into terrorism groups and radicalization.
Hali kadhalika ameipongeza UAE kwa kuorodheshwa kama muuzaji wa tano kwa ukubwa wa mazao ya Kenya, huku akitoa wito wa kuungwa mkono zaidi. Hivi serikali ya Kenya inajitahidi kuinua sekta ya kilimo nchini kupitia mageuzi katika sekta zake. Mwaka huu nchi ya Kenya imeongeza maradufu uwekezaji wake wa ndani katika programu za chakula kutoka dola milioni 15 hadi 40 za Kimarekani. Amesema programu hizo zitakuwa na mchango mkubwa katika kuongeza idadi ya wanafunzi shuleni na kuboresha uhifadhi wao katika taasisi za masomo. Ruga Ival, Look Up TV.